Gesi ina na yenyewe ina maeneo matatu. Kuna upstream ambapo ndo kule inapochimbwa kwenye visima, sawa eh? Alafu kuna midstream ambayo ni miundombinu ya processing na mabomba, sawa eh? Na downstream kule inakotumika, sawa. Sasa ili uipate gesi ya kuendesha mitambo ya umeme lazima kuwe na investment kwenye upstream. Lazima visima vichimbwe, viendelezwe, gesi itolewe kwenye visima, iletwe kwenye mtambo wa kuchakatwa, iingizwe kwenye bomba, sawa. Sasa kwa hiyo unaposema unataka kuzalisha umeme mwingi kwa kutumia gesi, lazima uanze kwenye kisima, sawa. Sasa gesi kwenye blocks chini ya ardhi ipo, sawa, lakini visima vya kutoa gesi leo ya kuzalisha umeme mkubwa haipo. Huo ndio ukweli wenyewe. Leo mimi mtu akinipa zawadi kwa miujiza kwamba mtambo huo bup wa megawati 400 wa kuzalisha gesi, siwezi kurun kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu visima havijakuwa developed. Gesi inayotoka pale unit yetu inaitwa MSCF, million cubic feet per day, sawa, inayotoka inayoingia kwenye mtambo na kuja kwenye bomba. Sasa MSCF nilizonazo leo ndio zinanipa umeme ninaopata leo. Nikipata mtambo mpya leo lazima niende kudevelop visima. Sasa kumekuwa na changamoto, na huu ndio ukweli, katika kipindi cha miaka 6 iliyopita cha development ya visima ili kutoa gesi inayohitajika kuzalisha umeme leo. Kwa hiyo sisi tangu tumeingia kwenye nafasi hii, moja ya kazi kubwa ni kuambia TPDC na wale ambao tumewapa hizi blocks za shallow waters na nyingine za onshore kwamba jamani, tunataka gesi, tunataka gesi. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunahangaika kuchimba, so kudevelop visima. Gesi ipo chini, lakini lazima udevelop kile kisima. Kwa hiyo na hii kazi inachukua miaka 2, sio kazi rahisi.